Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Zaburi ya 40 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Biblia inasema, nalingoja Bwana kwa saburi, akaniinamia, akakisikia kilio changu, akanipandisha toka shimo la uharibifu. Sema shimo la uharibifu. Toka udongo wa utelezi. Sema toka udongo wa utelezi. Akaisimamisha miguu yangu mwambani, akaziimarisha hatua zangu. Akatia wimbo mpya kinywani mwangu, ndiyo sifa zake Mungu wetu. Wengi wataona na kuogopa, nao watamtumaini Bwana. Nilikuwa nikisoma Zaburi nikajua kuna mahali Daudi alikuwepo. Amen. Kuna mahali Daudi alikuwepo, maana yake aliomba mpaka akabidi tu sasa maombi yameisha, anamsubiri Bwana. Kuna kona alikuwepo ilikuwa inamtesa. Amina. Na anazungumza, alikuwa kwenye shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi. Ukisikia shimo la uharibifu, shimo Biblia imezungumza ni watu, sawa? Maana amesema malaya ni shimo refu, au sehemu nyingine imetumia neno kahaba ni shimo refu. Amina. Ukisikia neno malaya, usiwe na haraka kumwangalia malaya wa matendo hayo ya zinaa na ngono, sawa? Kuna malaya wa kutangatanga. Ukisikia malaya wa mtu wa kutangatanga, tokeni kwenye tafsiri yenu mbovu ile ya kidini, unatoka kwenye kanisa hili kwenda kanisa hili. Kutangatanga, Yesu alikuwa akizungumza kupitia mtumishi wa Mungu Elia, anasema mtasita sita katika mawazo mawili hata lini? Amina. Anasema kama Bwana ni Mungu basi tumwabudu huyo, kama Baali ni Mungu basi. Kutangatanga huku kwa double minded ya kuabudu, sawa? Mara huko kwa mganga kienyeji kwenye giza, mara huko kwa Yesu. Hiyo ndio tafsiri halisi ya kutangatanga. Nikakwambia hakuna dhehebu zuri. Dhehebu zuri ni lipi? Nilikwambia Kristo. Hiyo ndio dini yako. Haleluya. Bwana apewe sifa. Dini yako sio Kingdom's Gospel, dini yako sio AAGT, dini yako sio Lutheran. Mungu anasubiri unity ya kanisa ile, anasubiri unity, umoja wa Kristo wa kanisa, ili mtu akichelewa kanisani anaona kuna mlango wa Roman pale, kwa sababu injili ya kweli inapigwa, anaingia Roman, anafanya ibada. Mbona je, baba niliona nimechelewa kama niingie kanisa fulani. Oh, afadhali umeabudu mwanangu. Lakini sasa hivi ukisema nenda kwa Simkoko, kwa Simkoko watu wanaangalia umeendaje Roman wewe? Wewe una matatizo gani? Kwa sababu tu ni maslahi, tuna migongano ya kimaslahi, lakini uko wakati hizi takataka hamtazisikia. Haleluya. Bwana apewe sifa. Sasa Daudi kuna mahali alikuwepo akimsubiri Bwana pekee. Nimekuambia, nimeweka SOMO:KUTOKA KIFUNGONI NA KUIMARISHWA. Haleluya. Kutoka kifungoni maana kuna mtu au kuna mamlaka ilikuweka huko. Na kama kuna mamlaka ilikuweka huko, achana na gereza la kifizikali la Isanga. Hilo gereza jepesi sana, kwa sababu ukigongwa gerezani miezi 6, maana yake miezi 6 ikiisha uko nje. Hakuna gereza baya kama la fikra. Sawa? Hakuna gereza baya kama la fikra ambalo hilo linaenda kufungia kabisa nafsi na roho ya mtu, kuifanya inakuwa mateka. Gereza la fikra. Maana yake hili hujui unatoka lini. Anayefungia kwenye fikra maana yake anajua kabisa kuna siku utatoka na hataki utoke. Kwa hiyo anapiga msumari mzito kwa inchi 6 ili hata ukishtuka usiweze kutoka hapo, na iwe ni vigumu kutoka hapo. Gereza la fikra. Haleluya. Hichi ndicho kifungo kikubwa sana ambacho tunashughulika nacho kanisa lolote. Hiyo ndio dhumuni. Bwana apewe sifa. Anazungumza hata sasa, mgeuze Roma 12:2, mgeuze na kufanywa Ya nia zenu. Bwana asifiwe. Hichi ni kifungo kigumu zaidi ambacho tunakumbana nacho, lakini yote hii ni kwa njia ya mafundisho au doctrine. Bwana apewe sifa. Yapo maeneo tunamudu kutoka kiroho, yapo maeneo tutamudu kutoka sisi binafsi kwa neema ya Mungu aliyotujalia, kwa uwezo wa Mungu ambao tuliopewa na Bwana au tuliohitaji. Ndio neno Efeso 3:20, ashukuriwe aweze kufanya mambo makubwa mno kuliko tuombayo au tuwazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi wapi? Ndani mwetu, si ndio? Yako maeneo itakuwa ni rahisi sana sisi tuweze kutoka, lakini yako maeneo ni lazima Mungu ahusike 100%. Hii ndiyo inaitwa neema yangu ya kutosha. Bwana asifiwe. Kuna maeneo, kuna kikomo cha nguvu, maana tunatakiwa tuwe na nguvu ya kutusaidia kutatua mambo tunayoyaomba na tusiyoyaomba. Hiyo ndio inaitwa kwa kadiri. So far unavyofanya maombi, unapojifunza neno la Mungu, unatengeneza kadiri ya hatua unayotaka kuruka nayo kwenye ulimwengu wa roho, ili uweze kurekebisha mambo kwenye ulimwengu wa roho yanayokutesa. Leo hii unafahamu hichi ni kifungo kumbe, lakini zamani ulikuwa unaona ni maisha ya kawaida. Amina. Lakini kuna mahali unakosa nguvu, maanake Mungu anahitajika kukutoa hapo. Yaani mwenyewe uwezi. Aliteseka watumishi wa Mungu, Mungu akaonyesha kumwambia neema yangu ya kutosha. Pale ambapo umeshindwa mimi naingilia kati. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio neema ambayo Mungu anazungumza. Natamani unisikilize vizuri wala usichoke. Bwana apewe sifa. Kuna kitu kitakusaidia hapa leo. Haleluya. Kuna kiwango cha nguvu unaweza kufikia haraka. Kuna kiwango cha nguvu unaweza usifikie haraka hicho kiwango cha nguvu. Hivyo tunamhitaji Mungu atutoe kwa jaribio lililozidi. Sema jaribio lililozidi. Kuna andiko moja huwa tulielewi vizuri, natamani tuiangalie. Fungua Biblia yako Wakorintho wa kwanza 10:13. Biblia inasema hivi kwenye Wakorintho wa kwanza mlango wa 10:13. Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Ila Mungu ni mwaminifu ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita muwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Sikiliza ili andiko linapozungumza, sio kama Mungu hata ruhusu tujaribiwe, maana yeye ndio anayetoa pasi kwa shetani sisi kutujaribu. Na shetani anapokuja kukujaribu, aje kukujaribu ili uvuke, anakuja kukujaribu ili uanguke kabisa na upotee. Amina. Paulo anazungumza kitu kimoja. Mungu hata ruhusu mjaribiwe kupita muwezavyo. Manake utajaribiwa kupita uwezavyo. Mungu asifiwe. Unapojaribiwa kupita uwezavyo, ndipo anapoingilia kati yeye. Haleluya. Kama mtu hana Mungu, nisikize. Kama mtu hana Mungu kwenye ile eneo, ndio nasikia mtu kajinyonga. Manake huyu kajaribiwa kwenye kiwango cha ubongo wake umefanyaje? Umekuwa overflow. Ubongo umefurika mpaka akafanyaje? Kajinyonga huyu mtu. Na sasa amejinyonga kwa sababu ya tatizo hili kajinyonga. Jamani, mbona sio mvumilivu huyo? Wewe ndio sio mvumilivu. Yeye ameshindwa kuvumilia huyu mtu. Manake amejaribiwa kuliko uwezo alionao, na solution alionao ni hiyo ambayo iko mbele yake. Usione mtu anaanza kuwa kahaba, anaanza kuwa jambazi, anaanza kuwa mwizi. Manake huyu kaona engo zote za maisha hajaziona kabisa. Na hapana, mtu anakuwa shoga. Manake huyu mtu kawaza mpaka ubongo umefilisika, uwezo wake umefikia hapo. Kama huna Yesu utaharibu tu. Amina. Uzuri wa Kristo ndio wanazungumza Paulo, yeye atatuwezesha sisi tuweze kustahimili. Mungu asifiwe sana. Watu hawamjui Yesu vizuri. Kristo kuna maisha unaishi mwenyewe unazungumza hapa hapo, bila Yesu nisingechomoka. Yaani hata dakika moja. Hapa bila wewe Mungu. Yaani hapo huyu ni wewe Mungu. Huyu ni wewe, huyu sio mimi. Sio kwa nguvu wala kwa uwezo nazungumza Zakaria. Sio kwa nguvu zetu wala kwa uwezo wetu, bali kwa Roho wake asema nani?
Ukiwa na Kristo kuna hali ya passion, kuna hali ya utulivu inakuwa ndani. Mngojeni Bwana kwa nalimngoja Bwana kwa saburi. Saburi sio uvumilivu, sawa? Saburi ni utulivu. Unaumia lakini umetulia. Mungu asifiwe. Unapita kwenye maumivu lakini unafanyaje? Unatulia ukijua kuna kamlango katatokea hapa.
Amen.
Uvumilivu huo una mwisho. Amina. Asema hapo uzalendo umenishinda. Hapa uzalendo bwana kwa kweli hapa bwana hapana. Yaani uzalendo hapa hivi hapo uzalendo umenishinda hapa siwezi. Lakini saburi, neno uzalendo umenishinda wewe linana gafasi. Unaumia lakini unajua kuna kitu naenda kukipata, ndio saburi. Mwamba anasema nalimngoja Bwana kwa saburi, akaniinamia, akakisikia kilio changu. Haleluya. Akanitoa kutoka kwenye shimo la uharibifu, katika udongo wa utelezi. Unajua udongo wa utelezi wewe, unafanya jaribu, unafanya biashara, na unaanza biashara, unafika kule afu unarudi ulikotoka. Maana yake unateleza. Amina. Kwenye shimo pit, alright, shimo la uharibifu, maana yake ni hawa ni watu. Haleluya. Hawa ni watu. Unaingia sehemu kuna watu ni shimo la mauti, ni mauti. Kuna watu ibilisi anakuwa amewatengeneza wao is the death, ni mauti. Alafu unafanya naye partner, unashikamana naye, then kila unachokifanya kinaenda worse, kinaharibika. Kila biashara unaifanya kwa sababu uko na mauti, na Biblia inazungumza mauti haiwezi kukuadhimisha. Amezungumza Isaya 38:18, mauti haiwezi kukufanya kukusifu wewe Bwana. Sasa una roho ya mauti, uwe na uhakika you'll never celebrate, hutafurahia. Kila utakachokiongea ni mauti, hata kama ni kizuri kitaonekana hakina maana kabisa, kwa sababu mauti haiwezi kumwadhimisha Bwana. Mi sijui kama naongea na Waebrania humu ndani. Haleluya. Haleluya. Shimo la uharibifu. Bwana apewe sifa. Leo hii kuna watu hayaoni maisha zaidi ya kudhalilika ndio waishi. Unamfahamu Rahabu kahaba? Hivi tu discuss kweli. Rahabu asingekuwa Mungu angechomoka pale. Maana ile kazi iko na wazazi wake, anakaa na wazazi wake na ndugu zake, wanajua kabisa mtoto wetu ni kahaba, mama yangu ni kahaba, shangazi yangu ni kahaba, na yeye ndio doni pale. Wanamtegemea mama akafanya ukahaba aje kulisha chakula. Bila Mungu kuingilia kati ile ngoma. Na ukisoma Biblia ile huoni kitu kinachoendelea, kwa sababu unaangalia pale unajua ule ukuta ule ulikuwa kwa sababu ya huyu mwanamke Rahabu. Kuna watu hawaoni get away, get past, zaidi ya njia ya uharibifu, zaidi ya kuwa mwizi, zaidi ya kuwa kahaba, zaidi ya kuwa jambazi. Hicho ndio cha kifungo cha fikra. Haoni biashara nzuri anayoifanya, ni hapa sijui nifanye biashara gani hapa. Haleluya. Sisahau nimemaliza shule kipindi cha form 4. Baba yangu mwanajeshi askari. Yaani naona mchongo haiendi kabisa, nikamwambia baba, kuna biashara moja nataka niifanye jambo moja na naomba mtaji. Naomba baba, nienda kufanya biashara ya madawa ya kulevya. Mzee akaniangalia, kuna rafiki zangu sasa wanafanya biashara ile, ni rafiki zangu. Hapa biashara ile wanatoka wanapendeza, rafiki yangu mtu wa askari. Baba akaniambia, inalipa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nikiwaza mambo kwa sababu gani nafikiri nimewaza nimekuwa overflowed. Yaani unawaza uone get away. Unaona kabisa mipango iko hapa. Wewe unielewe zungumza wewe. Yaani bahati yako baba yako nimepita kwenye maeneo mengi sana, sema sana. Bwana apewe sifa. Ukimuuliza mtu huyo alikuwa na ndoto gani, utashangaa. Kuna binti mmoja tulifanya naye huduma miaka 18 huko 2018. Binti alikuwa amemaliza form 4. Alikuwa na ndoto za kuwa lawyer, sema mwanasheria, ndio lawyer.
Ni ndoto zake hizo. Bahati yake mbaya akagonga 0 form 4. Lakini nilikuwa nauliza tunamfanyia huduma alikuwa kabla hajamaliza form 4. Nikamuuliza siku moja, Mungu akaniambia muulize ndoto zako ni zipi? Nikamuuliza binti, maana alikuwa anateseka na nguvu za giza kweli kweli. Yaani hapa sijawahi kufanya huduma ile ngumu kama, yaani sijawahi kufanya tena. Huko Dodoma sijawahi kufanya na huduma ile ngumu. Huduma ilikuwa ngumu sana hii. Fanya huduma muda mrefu sana. Ngumu. Bwana asifiwe. Akamwambia, kaka Jack, I want to be an international prostitute. This is my dream. Nimesikia tunasikia hivi. Nikamuuliza unasemaje? Nataka kuwa kahaba wa kimataifa. Nataka kuwa kahaba. Anakaa na mamake mdogo, anakula vizuri, hadi asubuhi anakula siagi na mkate anavyotaka, mchana anakula biriani vizuri. Anakula anaishi vizuri tu. Lakini ibilisi amedrain ndoto zake na anachowaza ni uharibifu tu. Na ni kweli, binti alikuwa anaweza kutembea na wanaume 20 kwa siku. Sema kwa siku. Unalala na wanaume 20 na possibly waume za watu ni wengi. Akilala na mume wa mtu, hiyo ndoa imeendaga, ondoka kabisa. Sasa hivi God is good. Ni HR sasa hivi. Mungu alimsaidia, tulimfanyia huduma akatoka kwenye ile pit, kwenye shimo lile. Lakini shetani hakumwachia kirahisi yule binti. Ilikuwa ni huduma ngumu. Tunafanya miaka miwili naombeaga. Unajua maana kuambia mimi niko mbishi sana. Sikubali kushinda pepo leo na ushindi. Yaani nilikuwa sikubali. Hata sasa sikubali sana. Bwana alimsaidia yule binti. Sasa hivi ni HR. Yaani alirudia QT, maana aligonga 4 0. Akarudia QT baada ya ufalme kumwachia ule. Unajua anasema QT miaka miwili akapiga 1.7. Form 6 akapiga 1.7 akaenda Mzumbe pale. Ibilisi hataki mtu mnyonge. Anataka mtu mwenye akili zake nzuri. Akai kwa mtu ambaye ni mbumbumbu. Shetani anataka mtu mwenye kitu kwa sababu anavuna, kuna kitu anakihitaji then anakihamisha. Lazima unielewe. Ukimuuliza ndoto zake mtu namna hiyo ambaye imefungwa, utashangaa alikuwa na ndoto nzuri. Leo hii aishi ndoto zake, anaishi ndoto za kinyonge sana. Kwa sababu amebanwa fikra. Haleluya. Kifungo kinachofanya uone ni kazi rasmi, uone fedha katika hicho. Haleluya. Ila wengine anajielewa lakini hawaoni mlango wa kutoka, natokaje hapo? Bwana apewe sifa sana. Kinachomfikisha hapo mtu hapo ni jaribu lililomzidi, kwa kuwa Mungu hakuhusishwa. Kinachomfanya mtu aharibu ni jaribu lililofanyaje? Lililomzidi. Ndio jamaa analia hapa kwenye Zaburi, Bwana unitoe kwenye udongo wa utelezi. Udongo wa utelezi ni jaribu. Unajaribu kunyanyuka kusimama, lakini unarudi chini pale pale unakaa. Sasa nitafanyaje? Kila jambo nimejaribu nimeshinda, sasa nitafanyaje hapa? Unaambiwa shetani anakuelekeza, angalia kushoto na kulia, unatesekaje na biashara yako wewe, uangalie, anakuita na mteja kabisa. Shetani anaitwa mshauri na mshtaki. Haleluya. Anakushauri. Ukishatekeleza mpango wake anakuja kukushtaki. Mungu si unaona? Haleluya. He is advisor and accuser. Bwana apewe sifa. Shimo la utelezi. Daudi alikuwa kwenye kona hiyo, yani anatakiwa angalie kushoto na kulia, lakini alikuwa anataka jaribu kubwa alikuwa nao Daudi ni kupinduliwa kwenye kiti cha kifalme na mtoto wake. Mungu asifiwe. Kuna watu walimshauri mtoto wake, watu wamemshauri mtoto wa Daudi mfalme, pindua huyo mzee, mtoto wake kabisa wa kumzaa Absalom. Absalom amekalia kiti cha ufalme, amekaa kwenye kiti kile cha ufalme cha urais. Daudi alikimbia na sana kukimbia ili asije kumuua yule mtoto. Bwana asifiwe. Anakimbia ili asije kumuua yule mtoto. Na alikuwa na majemedari maaskari wameshamshika masikio, anajua wewe ni mfalme. Hamna jaribu kubwa kama lile gumu alilokutana nalo Daudi. Daudi anamwambia Mungu, nitoe kwenye shimo la uharibifu. Bwana.
Jaribu likikuzidi, my friend, Mungu hakuhusishwa au haukuwa mwana kwake, hukuona mlango kutoka. Kumbuka, kila jaribu Mungu ana 100% unalopitia ameruhusu. Uwe upande wa Mungu, uwe upande wa Ibilisi. Mungu ana asilimia ngapi? 100. Okay. Soma Ayubu 23. Mstari wa 10 kwanza. Wa 10 pale. Lakini yeye aijua njia niendeayo, akiisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu. Akishafanyaje? Mguu wangu umeshikamana sana na hatua zake, njia yake nimeishika, wala sikukengeuka. Sikurudi nyuma kuiacha amri ya midomo yake. Nimeyatunza maneno ya kinywa chake zaidi ya riziki yangu. Hapo ndio kupiga mpira mzuri Ayubu. Nimeyatunza maneno ya kinywa chake zaidi ya nini? Riziki yangu. Yaani niko tayari nilale njaa ili kutekeleza neno lako. Ninachote anasema akisha kunijaribu. Mungu sio mjaribu, anajua kabisa ameruhusu. Kama ameruhusu, anayemjaribu hapa ni Mungu. Biblia inasema Mungu hawezi kumjaribu mtu, sawa? Lakini anaruhusu. Mungu anasimamia hiyo kazi. Anasimamia hiyo show, anamruhusu Ibilisi. Maana asingemruhusu Ibilisi asingekuja kwetu. Bwana apewe sifa. Zaidi ya riziki yangu, nimeyatunza maneno ya kinywa chake zaidi ya riziki yangu. Hana cha kwake huyu mtu. Kuna mtu mmoja nilikuwa nasikia ushuhuda mzungu mmoja. Anasema nilikuwa pita kwenye wakati mgumu kipindi fulani. Nilikuwa nikitembea kwenye natembea umbali mrefu sana, alikuwa anasema yule jamaa. Nilikuwa natembea umbali mrefu, nikafika sehemu nyumba zimeziacha, tunaingia sasa kwenye pori. Tunatembea katikati ya pori, nilikuwa na Yesu, tunaongea naye, ghafla nikajikuta yuko peke yangu. Akajikuta yuko, akaanza kulalamika yule bwana. Sasa ndio nini Mungu, nimekukimbilia na umeniacha mwenyewe, nikiliwa na wanyama wakali humo ndani. Analalamika sana, alikuwepo yule jamaa, alikuwa anazungumza yule mzee. Anamlaumu Mungu sana. Anamlaumu Mungu sana. Lakini akawa anaona anatembea. Akasema ghafla nikawa sielewi, nikajiona niko kwenye chumba. Akashtuka, nimefikaje hapa, nimekaa kwenye kitanda, afu Yesu yuko pembeni kwenye kitanda. Akasema umeniachaje muda wote yote leo, umekuja kutokeza sasa hivi hapa. Amina. Umekuja kutokea sasa hivi hapa. Yesu anasema Yesu alikuwa anatabasamu kwenye kitanda. Akaniambia, mwanangu, tangu ulipoanza kulalamika, maana ulikuwa umezimia, ulipoanza kulalamika ulikuwa kwenye mgongo wangu, nilikuwa nimekubeba. Sasa Yesu amebeba mgongoni, akiwa akitazama chini anaona miguu inatembea, akajiona yeye ndio anayetembea. Kumbe yeye kwenye miguu, Yesu ndio anayetembea. Anasema ile miguu nilikuwa naiona, ulikuwa unalalamika wakati uko mgongoni kwangu. Amina. Umezimia mara mbili umezimia, maana safari iko ni ndefu. Ulipozimia ukashtuka, ukajiona, ukaanza kulalamika, lakini wakati unalalamika ulikuwa huna nguvu za kutembea. Mpaka hapo uko kitandani unaweza kutembea, una nguvu. Hata nguvu ya kutembea hana. Si unaona sasa nani amekufikisha hapo kitandani? Bwana asifiwe. Maana yake ni muelewe Mungu. Kuna mahali nafikiri unaweza. Unaweza kufikiri ni wewe. Kumbe sio wewe. Ni Mungu amekufikisha. Amina. Kuna mazingira unaweza kujiona ni wewe umeweza. Kumbe hata sio wewe, hata sekunde moja. Kristo alikuwa amekubeba. Hebu fumba macho kidogo. Fumba macho. Kumbuka zamani ulivyokuwa, ulivyokata tamaa kuhusu neema ya Mungu, alafu na hapo ulipo. Kumbuka kitu gani kimekufikisha unaabudu leo? Tulishashindwa. Sehemu nyingine unasema Mungu, mbona nimepitia hili? Yaani umepitia hili kwa sababu ulikuwa ufe. Ulikuwa ufe kabisa. Mungu, mbona umeruhusu hili? Yaani afadhali umekutana na hilo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ni neema ya Mungu, lakini ibilisi mpango wake kuingiza jaribu sio wewe upone uchubuke, ni ufe upotee kabisa. Hiyo ndio target ya ibilisi kwa kila mmoja. Ingawa bado tunamkinaisha Mungu kila itwapo leo. Yesu analalamika, mmenichosha kwa mambo mengi. Yaani Mungu imefika sehemu anajuta kumfanya mwanadamu. Bwana Yesu.
Amen.
Tunahitaji kusimamishwa tena. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika uwezo na uwezo katika Bwana. Basi twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku za uovu. Mkisha kuyatimiza yote kufanyaje? Kusimama. Tunahitaji kusimamishwa. Anasema akaisimamishe miguu yangu mwambani. Ndiyo sifa zake. Haleluya. Tunahitaji kuimarishwa tusianguke. Anasema hatua kuimarishwa. Usiwaze kuanguka kwenye zinaa. Ukisikia kuanguka unafikiria nini? Ameanguka. Nisikilize mtu wa Mungu leo. Ukisikia anguko la watoto wa Mungu, Ibilisi anafahamu wewe kukukamata kwenye zinaa ni asilimia 0.05. Hizo ni zako. Ukishampokea Kristo, kukukamata hapo ni asilimia ndogo sana. Anguko la watoto wa Mungu wengi, angalia, kuna anguko la kibiashara, anguko la kimahusiano, kuna anguko la kifamilia. Liko jaribu la kwenye biashara, liko jaribu la kimahusiano, lipo jaribu la kifamilia. Kuna maanguko kokote. Mungu asifiwe sana. Okay. Nisikilize sasa. Wewe na biashara yako ni watu wawili tofauti. Sawa? Wewe na familia yako au ndoa yako ni watu wawili tofauti. Sasa mimi nitatumia mfano wa biashara, sawa? Ni vitu viwili tofauti. Jifunze kujiheshimu na kumheshimu mwenzako. Huyo mwenzako ni entity inaitwa biashara. Amina. Kila mmoja amthamini mwenzake na kuwe na mzani ambao ni balance. Tunafahamu kwanza biashara ina mtaji, si ndio? Lakini biashara huwa unaweza kuisaidia kwanza. Una mtaji wako 100,000. Unaenda mjini kununua mitumba ufanye biashara. Utaiazima biashara yako nauli ya kutoka hapa kwenda wapi? Mjini, ili ile 100,000 iwe ni mtaji. Amina. Alafu unaiambia sasa, bwana, nauli inayokuja unajitegemea mwenyewe. Biashara ina faida, si ndio? Ile faida inakutolea mshahara, inakutolea nauli, alafu faida inabaki. Si ndio tunafanyaga hivyo? Huo mtaji ni biashara, ni sako, sawa? Amina. Sasa ujikosee heshima ukaingilia mtaji, mshahara wako ukiumaliza usiisumbue biashara, la sivyo utasema kuna chuma ulete. Wangapi anafanya hivyo kwenye biashara? Kama ufanyi hivyo, kama mzunguko hujui, usitegemee kuna muujiza. Ndio maana kuna wafanyabiashara wengine wanabaki kutumia chuma ulete. Bwana apewe sifa. Haleluya.
Heshimu mshahara wako. Haleluya. Faida itengeneze hicho ninachokizungumza. Kama huo mtaji, hiyo huo mzunguko haupo kwako, tutajua kama sio nguvu za giza, wewe ni katili sana katika hiyo biashara yako. Bwana asifiwe. Unaifanyia ukatili biashara yako. Yesu anasema toshekeni na mishahara yenu. Amina. Hicho ni kifungo cha kutokuyaendea mambo makubwa cha umaskini. Hayo ni maarifa ambayo every business lazima uiheshimu. Wahindi wanafanikiwa kwa sababu wana huu mzunguko wanaujua. Kwani kila faida si ni mtaji, sawa? Kila faida ni mtaji. Hiyo ndio lugha nyepesi. The problem ni kwamba mtaji wa kwanza unaufyagia wote, unabaki na mtaji wake wa ule. Ndio maana business inaweza sinyenyuke. Faida yako kama ni 100,000, unashirikia faida 100,000 yote. Unaanza fresh. Usipokuwa na discipline hiyo, usahau kuchomoka. Mchungaji amejuaje? Mimi ni mwalimu wa entrepreneurship, nimefundisha chuo. Haleluya. Ukitoka hapo fanya mambo ya rohoni, sawa? Lipa kodi, duka lilipe kodi na wewe lipa kodi kwenye mshahara wako. Ili usigombane na Mungu, uingie kwenye chemba ya kufanya vitu OG. Bwana apewe sifa. Haleluya. Bwana apewe sifa. Manake nini nakwambia hivi? Mungu awe katikati yako na biashara. Washirikina ndio wana ni watu Mungu, sikilizeni. Nimekwambia wewe na biashara ni vitu viwili tofauti, si ndio? Wewe huyu hapa, biashara hii hapa. Mungu wewe katikati hapa. Anasema nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Pasipo mimi nyinyi hamwezi chochote lolote. Washirikina wote wanaye Mungu wao katikati. Amina. Huyu anawafundisha safari hii na kutaka utoe kafara. Unakumbuka? Haleluya. Haleluya. Anasimama hapo, yeye ndiye anakuwa producer. Anampa maelekezo na watumie hela ovyo. Washirikina watumie hela ovyo kama unavyofikiria. Ni matajiri. Atumie hela, utamwomba mchango na hapa nitapata milioni 1, utapata 50,000. Utashangaa jamaa mbaili yule anatumia hela kwa maelekezo. Wewe una Mungu hutaki kutumia hela kwa maelekezo. Haya ndio maelekezo Roho anakuambia. Do you understand? Hallelujah. Bwana apewe sifa. Mungu apewe sifa sana. Pasipo mimi hamwezi kufanya lolote. Leo hii tumekuwa na kitu kimoja. Ibilisi alichokitengeneza kwenye kanisa la Mungu this time around. Kuna fans na followers. Mnafahamu? Fans ni mashabiki, sawa eh? Followers ni wafuasi. Sio? Tunatakiwa tuwe wafuasi wa Kristo. Sawa? Alichokipindua Ibilisi leo hii, Wakristo wengi wamekuwa washabiki wa Yesu, wamekuwa wafuasi wa wasanii. Msanii mmoja atatoa nyimbo pale ya dakika 10, ataisikiliza mwanzo mpaka mwisho, ata like na ata comment. Ah, jamaa anaweza sana. Au utaona kuna wachekeshaji wale wanaoangalia, atacheka yani kichekesho dakika 15 kwenye mtandao, anakula bando kama limeisha na nunua, ah, sijamalizia, niwekee bwana cha mkopo hapo. Anachukua bando, anasikiliza dakika 15 cha msanii mmoja chekeshaji. Mahubiri ya dakika 5, anaangalia sekunde 30 na like, a comment. Wewe ni followers wa Yesu au ni shabiki wa Yesu? Very shame. Una jina la kuwa hai lakini Umekufa kabisa, yani unafunza. Wewe mwenyewe unajiangalia, unajiona mwenyewe. Wewe ni fans of Christ, alafu unategemea malango yafunguke kwenye fire fire. Just forget it. Unategemea kufungua malango kwenye maombi. Wewe ni shabiki wa Yesu. Sikiza, Mungu ashughuliki na mashabiki, anashughulika na followers, wafuasi. We have to be serious. Hallelujah. Lazima uwe serious, mtu wa Mungu. Yakipita mahubiri unaangalia sekunde 30 afu unaruka. Ukitoka nani cha kina Jote sijui nani sijui Harmonize, unasema hey, ngoma mpya nimeicheki, ngoja nisikilize. Da jamaa sauti dakika 5 20 dakika 10 zimeisha za nyimbo wa Harmonize. Mahubiri yanayozungumza madhabahu kukufyatua hapo ulipokuwepo upate siri, unaangalia sekunde 30. Wewe una matatizo makubwa, sema makubwa. Haleluya. Ndicho Ibilisi anachokifanya sasa hivi. Ameua. Hii mitandao ya kijamii haipo kwa bahati mbaya. Kama una akili nzuri utaitumia vizuri. Haleluya. Ndio maana hatutaki kuachia, ndio maana tunakuta sasa hivi na sisi watumishi wa Mungu wanaingia, tunaingia, tunapiga manto, tunatuma teaching. Lakini tena teaching za mtumishi wa Mungu, hii na huyu mchungaji wetu huyu, unaangalia sekunde 30 unauka. Alafu nataka malango yawe wazi kwenye maombi kwa jina la Yesu, fire, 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 fire. We, maombi hayajibiwi kwenye fire, yanajibiwa kwenye teaching. Unajua nini? Unachokijua ndicho utakachokiapply. Usichokijua huwezi kufanya zaidi ujuavyo. Jipeleleze. Taifa lenye haki lakini halishiki nini? Kweli. Taifa lenye haki halishiki kweli. Wekeni malango yake wazi. Taifa lenye haki lishikalo kweli lipate kufanyaje? Kuingia humo mji wenye nguvu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Unajua mashabiki wanamheshimu mtu wa Mungu, ila hawamheshimu Mungu wa huyo mtu. Mungu wa Simkoko, lakini Simkoko yule mtu bora sana yule, lakini Mungu wake wala umhitaji. Jitafakari mwenyewe kama unastahili. Jitafakari. Haleluya. Jitafakari. Ukielewa shimo la uharibifu na udongo wa utelezi, hutakuwa shabiki, hutakuwa shabiki brother, hutakuwa shabiki. Kila unapojitahidi kupanda kiimani au biashara, unarudi kulikotoka. Here we go. Tunaenda pamoja. Sikiliza mtu Mungu. Kuna watu unaweza kuungana nao, ujue kila kitu chako kinaenda pembeni, kila kitu kinaenda west, mahusiano yanaenda west, biashara inaenda west, inaenda mashariki, yaani haina ushirikiano na wewe, familia haina ushirikiano na wewe, wanakuja kwako kama shimo la uharibifu. Hicho ni kifungo cha maisha. Kumjua mtakatifu ni ufahamu, Biblia inazungumza. Amen. Kumjua mtakatifu ni ufahamu. Ni muhimu ukamfahamu mtu bora ambaye unaweza kushirikiana naye. Isaya 38:18 tumeona pale anasema nisifanane na hao washukao shimoni. Ile Zaburi ya 103 mstari wa 4 anasema aukomboa uhai wako na kaburi. Aukomboa uhai wako na kaburi.
Huona fika kaburi gani? Au komboa uhai wako na uharibifu. Huona fika uharibifu gani? Watu, kuna watu Mungu hawezi kuruhusu ukashikamana nao. Amina. Wakati Mungu anatoa amri kwa wana wa Israeli, anasema msishikamane na mataifa yale, ili msije mkaolewa nao au nyinyi mkaoa kwao, ili wasije karibu mioyo yenu mkaacha kumwabudu nani? Mungu. Suleiman akavunja huu 34 Isaya mstari wa 18. Bwana asifiwe. Msije mkavunja mkaacha kumwabudu Bwana. Kosa kushikamana na hao watu ni kosa, sio dhambi. Sawa? Watakao kupelekea kufanya dhambi. Kuna maelekezo na kuna maagizo, si ndio? Kuna maelekezo unapewa. Kwani kitu gani? Mbona wako fresh tu? Mbona wanadamu kama sisi? Ni kweli, lakini hao watakuachanisha na Mungu. Shimo la uharibifu. Kuna watu ni shimo la uharibifu, wanafungamanisha, wanakuja kwako kujifungamanisha na wewe, kwa sababu wengine nilikuambia iliyopita kwamba kuna watu wamefunga maisha yao na watu wengine ambao wako hai. Amina. Kuna mtu yani amefilisika kabisa, kwenye ukimwangalia amefilisika kwenye ulimwengu wa roho. Atashauriwa, tafuta mtu ambaye ana kitu ili uweze kuwa naye kwa lengo aishi maisha yako. Bwana apewe sifa. Wahindi, Muhindi amwajiri Mwafrika mtu mweusi hivi hivi. Akimwajiri mtu mweusi ameshamscreen, anajua huyu ana nyota kali, atakuweka, atakupenda, atapiga kazi, ataonyesha anampenda kweli kweli, lakini sio anampenda, anahitaji ile ambayo iko ndani mwake, biashara. Anaweza kumfanya kuwa yani zezeta, asione sehemu yoyote kufanya kazi zaidi ya kwake, kwa sababu ana kitu. Haleluya. Kwenye ulimwengu wa roho, haya mambo watu wenye sayansi ulimwengu wa roho wanaweza kujishikamanisha na wewe kwa sababu kuna kitu ukijui na wenyewe anataka kujiattach kwako ili aishi uhai wako. Maana yake uhai wako unakuwa uhai wake, uhai wake unakuwa uhai wako. Duka linameremeta namna hii, lakini wewe hata mahali pa kulala ni kununua kitanda cha 200,000 tunakuwa ni mtihani kweli kweli. Humu ndani humu mbona mmekaa kimya sana? Mnanisikiza vizuri au mnanielewa? Bwana apewe sifa. Mungu apewe sifa. Haleluya. Inawezekana mnielewe. Naifungua kodi ya watu watakaoingia mjini. Haleluya. Bwana apewe sifa. Haleluya. Hapa tunafungua nati. Kuna watu ni wafu kabisa, japo wanatembea, wanajifunga agano na watu wenye uhai. Mimi sijui kama unaelewa hichi kitu ninachokizungumza. Niliwaambia hapa juzi. Amina. Wiki iliyopita niliwaambia mfano mama ambaye yuko anazeeka hafi, si ndio? Hafi. Lakini kajiattach life na mtu ambaye ni bado anaishi, anataka ni kijana bado anaishi. Amina. Na bibi anazungumza ni mimi yani kama nikifa naenda naye huyu hapa. Na kufa naye. Kijana bibi mkongwe anaoza, anatoka vidonda kabisa.
Tabu kweli kweli, yani wanapata wanaomba ni Mungu anakufa lini huyu mtu, anatamani afe, maana ni mateso. Kuna watu nakaa nao ni mateso makali. Bwana Yesu. Sasa kijana kama huyu hapo mwanangu, sasa nitakufa naye, babu mkongwe wewe sasa, yaani mimi nikifa nakufa na huyu hapa mjukuu wangu, nampenda sana kwa kweli. Nikifa nakufa naye. Huyu mwanake amejiungamanisha maisha na kijana. Sawa? Kwenye biashara hii kesi inafanya kazi 100% plus. That's why we need Jesus. Ndio maana Yesu anapozungumza, pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Yesu anazungumza with confidence, anasema nyinyi bila mimi hamjui mnachokiendea. Ni kweli, usifikiri unaokoka uende mbinguni tu. Pasipo mimi, sio kwenda mbinguni, anasema pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Biashara yoyote ile nyinyi hamwezi kufanya pasipo mimi. Elimu hamwezi kusoma pasipo mimi. Nyinyi vijana. Utasoma, utawasomea watu. Utasoma rafiki yangu, lakini utakutana na kule mbele, utakutana na ukuta tu kule mbele. Kijana mmoja alikuwa na amemaliza university, amefanya accounts vizuri, amepiga vizuri sana accounts. Nilifanya huduma sehemu moja Mbezi huko. Anatia huruma dada yake amepata, yani kaka mdogo wangu amefaulu hapa, lakini yani hapati kazi. Kwa dada yake yule mwenyewe anayewanyosha ni mstaafu mmoja, ni mtu wa kidini na wa kiroho, mchungaji. Nataka watoto wake tu ndio wanashe, na anazungumza ni nyinyi hamtanyanyuka, maisha yenu yako kwa watoto, anawaambia wazi wa Kilimanjaro. Haleluya. Baada ya maombi yule ndio alikuja kupata kazi. Niko huku nishasahau nishafanyika ile huduma mimi. Nishaanza kufanya huduma huku. Sasa pastor alinisaidia sana. Na nishasahau miaka mitatu imepita huku. Wakati niko kule tena. Kabla hata tujamia hapa. Bwana asifiwe. Haleluya. Wanashika, wanakukanyagia chini, unakaliwa na juu. Wewe unatokaje hapo wewe bila Yesu mwanangu? Anatafuta kubadilishana uhai na wewe. Bwana asifiwe. Ni shimo la uharibifu, ni udongo wa telezi. Leo Bwana aukomboe uhai wako na kaburi. Bwana uondoe au ukomboe uhai wako na kaburi. Sema, ee Mungu Baba, nisifananishe nao washukao shimoni. Ee Bwana, nisifanane nao na mauti, kwa jina la Yesu. Naomba neema yako leo hii Bwana, uitoe mikono yangu, uitoe miguu yangu kwenye shimo la uharibifu, nisiteleze Bwana, kila ninachokifanya kikafanikiwe, nisiwe maiti, nisifananishwe na waliokufa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sura yangu isifananishwe na mauti leo. Ninavua leo vinyago vya mauti, navua leo kazi za mauti, navua leo hatua za mauti. Miguu yangu leo haitafananishwa na mauti Bwana. Nisitembee bure, nikatembee kwa faida. Nisifanye kazi ya mauti, nifanye kazi ya faida, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ninayewaza isiwe mauti, iwe faida. Ninayewaza isiwe mauti, iwe ni faida, kwa jina la Yesu. Nikazae na kuongezeka kila uharibifu ulio ndani yangu leo hii Bwana, damu yako ikanene mema, inisafishe. Ninajitoa kwenye mwamba, ninatoka.
Kwenye